Mwakilishi pekee kwenye tuzo za BET kutoka nchini Tanzania, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, ameweza kukosa tuzo hiyo na tuzo hiyo kwenda kwa Burna Boy. Kama unavyokumbuka, kulikuwa kuna upinzani mkubwa hasa mitandaoni, lakini pia kwa vyombo vya habari kujiuliza nani ataondoka na tuzo hiyo, na kama ulivyoona kwenye kinyang'anyiro hichi ambacho kimefanyika alfajiri ya kuamkia siku ya leo, na kama ulivyoona Diamond hakuweza kuchukua tuzo na tuzo imekwenda kwa Burna Boy, msanii wa muziki kutoka nchini Nigeria, ambaye sasa hivi amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki wake. Na siku ya jana pia kulikuwa kuna ripoti ambayo ilitoka Diddy akiongea kwamba kuna maandalizi ya album na albamu hiyo ataisimamia yeye kama executive producer, na hayo ni mafanikio ya mziki wa Afrika kwenda international zaidi, na Burna Boy ameonekana kufunguka zaidi kwenda katika level hizo, lakini bado nadhani nafasi zipo kwa Watanzania, lakini pia wasanii wengine wa Afrika, na Diamond kaonyesha njia tayari, kawa kakatajwa au kutajwa kwa mention kwenye hizi tunzo ni kitu kikubwa sana kwa Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Lakini pia jambo jingine ambalo nataka tuzungumzie kuhusiana ni vazi la Kimasai bwana, ambalo amelipiga Diamond kwenye usiku ule wa tuzo za BET nchini Marekani, na kama ulivyomuona ikiwa na vazi la Kimasai na liliweza kuonyesha kwamba uhalisia zaidi wa Kiafrika zaidi. Kama unajua vazi ile mara nyingi inapatikana Afrika Mashariki, huku nchi za Kenya, Tanzania, Uganda, lakini pia sasa pia Tanzania inapatikana kwa wingi sana, watu wanavaa sana Wamasai, na lile vazi limeonekana kuwa kivutio kwa wengi sana, kama unaona watu ambao alikuwa akikutana nao njiani na nini. Ni mafanikio makubwa, lakini pia tunajua kama Diamond ni msanii ambaye mara nyingi anatengeneza connection au nafasi mpya kwenye muziki wake. Na siku ya jana alitoa taarifa kwamba nchini Marekani sio tu tuzo za BET, kwamba ameenda kwa ajili ya tuzo za BET peke yake, ni tuzo za BET kwa sababu ametajwa na ameweza kushiriki, lakini pia kikubwa zaidi ni maandalizi ya albamu yake mpya ambayo amesema itakuwa na vitu vingi vipya ambavyo anahisi vitaleta chachu mpya katika muziki wake na kwenda zaidi international. Kama unavyojua Diamond ni miongoni ama ni mmoja kati ya wasanii wakubwa, naweza kusema wakubwa zaidi nchini Tanzania, ambaye ana mafanikio makubwa international zaidi, ana connection kubwa sana, na hii ikawa ni fursa huenda mpya kwenye muziki wake, na tuzo kukosa isiwe issue kubwa kwake, kwa sababu bado ni kijana ambaye anahitaji kupambana, ni kijana ambaye anahitaji network mpya, na kuna kitu labda tayari amepata kupitia tuzo hizi. Lakini pia issue nyingine ni muungano wa Watanzania, lakini pia wasanii wa Bongo Flava na jamii nzima Bongo Movie kwenye kwa Bongo Movie kwa wasanii ama kwa msanii Diamond. Tumeona toka tuzo atajwe siku mbili hizi, wiki hii kumekuwa na joto jingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kumsupport Diamond, kuonyesha kwamba ni Mtanzania pekee ambaye yupo kwenye kinyang'anyiro hicho, na kwamba tuzo ingerudi nyumbani basi ni sifa kwa Tanzania na ni sifa kwa taifa na kwa Watanzania wote duniani. Na kama ulivyoona Watanzania wengi walikuwa wanamsupport, kuposti picha zake, kuposti baadhi ya cover, lakini pia kumtia moyo kwa jitihada kubwa anazozifanya kwenye muziki wake. Tumeona pia watu wengi wamempost kwa kweli, hatuwezi kumention mmoja mmoja, lakini ni jambo kubwa na huenda likaleta picha mpya kwenye muziki wa Bongo Flava. Tunajua huu ni mwanzo tu kwake, lakini tunajua kuna vitu vingi. Tuzo kama hii pia iliwahi kutua kwa Rayvanny, kama sikosei, Rayvanny aliwahi kushinda BET, na safari hii Diamond alikuwa nominated na haikuwa bahati kwa Watanzania, na huenda ni safari mpya ya muziki wa Bongo Flava. Jina langu ni Yasini Nyitu, kaa nami mwanzo mwisho ndani ya Bongo 5 TV.